Agasti 12 mwaka huu, wajumbe wa mkutano mkuu wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF wana kazi moja tu ya kutupatia rais mpya wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, makamu wake wa rais na wajumbe wa kamati ya utendaji. Lakini kinachoendelea hivi sasa ni zoezi zima la kuchukua fomu kwa watu ambao wanataka kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika shirikisho hilo. Ungana nami Fredrick Nwaka, niko na mwenzangu Andrew Kingamkono, mhariri wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Andrew, karibu sana. Uchaguzi wa TFF, BMT wameingilia kati, mchakato wa kuchukua fomu wagombea wanazidi kuongezeka. Nini hasa ambacho nakipata?
Kwanza jambo zuri ni kwamba BMT wameonekana kuwa wamekubaliana kidogo na TFF, pamoja kwamba wamewaita kwenye meza ya mazungumzo, lakini katibu mkuu wa BMT Bwana Kiganja amesema kwamba zoezi la kuchukua fomu aliko nje yao, yani linaruhusu mamlaka yake ya BMT, kwa hiyo anawaruhusu waendelee.
Naam. Liko nje ya mamlaka ya BMT. Naam.
Kwa hiyo tunadhani kwa kufanya hivyo ni ishara njema kwamba uchaguzi utafanyika Agosti 12 kama tulivyotarajia.
Okay, lakini Kinga, tunaangalia wagombea pia ambao wanaendelea kuchukua fomu. Wallace Karia amechukua fomu kutaka kumkabili Rais Jamali Malinzi ambaye anatetea kiti chake na bosi wake, yeye alikuwa makamu wake wa rais.
Bosi wake wa sasa
Lakini pia kuna Imani Madega, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Yanga, huyu naye amechukua fomu. Wagombea wengine wamechukua fomu ya kuwania nafasi ya makamu wa rais kama Michael Wambura, na tunatarajia wengine wengi zaidi waendelee kuchukua fomu za makamu pamoja na ujumbe wa kamati ya utendaji. Mwamko umekuwa mkubwa sana katika hizi, pengine ni siku chache zilizowekwa zenyewe ama ni kitu gani kinachowafanya wajumbe wachukue fomu haraka haraka?
ni kwanza ni siku chache, kwamba muda mfupi umepewa kama ni siku kama 4 tu watu wachukue fomu na kurudisha. Lakini kingine, changamoto ambazo zipo ndani ya TFF kwa sasa, pamoja rais anayemaliza muda wake Malinzi amefanya mambo mengi mazuri, hatuwezi kusema kwamba yote ameharibu, lakini kuna changamoto nyingi ambazo zipo. Nadhani watu wanaona kwamba wanaweza kuja kuziba ile gap, ndio maana unaona kina Madega wamejitokeza kuja kutaka nafasi hiyo. Unaona, unakuta changamoto nyingine na inaonekana kwamba timu hizi hivi inaonekana kuna uyanga na usimba.
Na Usimba.
Sasa kila mtu anataka kutengeneza kambi yake ili baadaye iwepo imsaidie. Kwa hiyo tutashuhudia uchaguzi mzuri.
Kinga mkono pia ni uchaguzi ambao umeshuhudia wajumbe wa kamati ya utendaji, wajumbe wawili Msafiri Mgoi pamoja na Wilfred Kidao wakitangaza kwamba hawatawania tena nafasi zao na wanatoa nafasi kwa watu wengine. Hawa ni vijana, unaweza kusema, kwenye uongozi wa mpira. Kwa nini wanaondoka mapema kiasi hiki?
Unajua uongozi ni jambo ambalo mtu anakuwa na malengo nayo fulani anatakiwa afikie. Labda wao wamejipima wenyewe, wameona kwamba baada ya kuwa kwenye TFF kwa zaidi ya miaka 8 10 ndani ya TFF, labda malengo yao yale walikuwa wanategemea na zile ndoto zao walikuwa wanaziota kwamba wanataka kuifanyia Tanzania hii kwenye mpira, labda zimefanikiwa au hazijafanikiwa na waoni mbele kukoje. Unajua wakati mwingine unaweza kukaa kwenye sehemu unaangania kukaa sehemu, lakini una mchango ambao unadhani kwamba watu wanauhitaji na mpira unauhitaji kuleta maendeleo. Kwa hiyo ni vizuri, ni uamuzi wa kijasiri, maana hizi ni kesi chache sana kwa Tanzania kuona kiongozi anaamua mapema kujiuzuru mwenyewe.
Anaamua kuondoka mwenyewe.
Kwa hiyo kwanza tunawashukuru kwa huo moyo wao wa kuonyesha kwamba inawezekana siku mtu akasema basi ngoja nitoe nafasi kwa wengine. Na wale bado watu wana sehemu zao nyingine za kazi wanazozifanya, labda majukumu yao mengine ya nje ya mpira yamewakaba zaidi kutokana na system ya maisha ya sasa.
Naam.
Kwa hiyo wanaamua kuweka nguvu zao huko.
Limekuwa ni jambo la nadra kama anavyosema Kinga, kweli viongozi wa soka na si Tanzania pekee, Afrika wamekuwa ni wagumu sana kutoka madarakani. Utakumbuka mwezi Machi Isaya tu alikuwa anawania muhula mwingine wa kuwa rais wa CAF, lakini kula safari hii hazikutosha. Lakini Kinga, turejee kwenye wagombea wanataka kumchallenge Rais Malinzi. Namzungumzia Wallace Karia na lakini pia vile namzungumzia Imani Maugira Madega. Hawa ni watu sahihi wa kupambana na Malinzi kwenye uchaguzi huu?
Ni kila mtu ana ndoto yake. Anaweza kuwa ni watu sahihi, japokuwa ni vita itakuwa ngumu, sio kama watu wengi wanavyodhania kwamba haitakuwa rahisi, kwa sababu Madega ni mtu wa mpira, ameongoza Yanga, amekuwa mwenyekiti wa Yanga kwa muda mrefu tu pale kabla ya kuondoka akamwachia Mchunga na baadaye akaja Manji.
Mambo hayatakuwa rahisi. Naam.
Na Karia amekuwa TFF kwa nafasi mbalimbali kwa muda mrefu, na mtu ambaye anamjua vizuri Malinzi kwa sababu yuko naye kama makamu wake. Kwa hiyo leo hii ana makamu anaamua kutaka kuchukua kiti cha mwenyekiti cha rais wake, basi ujue kuna jambo ambalo yeye ameona kwamba labda rais wake hajaweza kulifikia, na yeye anatamani sasa nikiingia mimi nadhani nitapiga hatua moja.
Naam.
Kwa hiyo Malinzi ana ushindani mkubwa, japokuwa Waswahili wanasema awali awali.
Kwa hiyo kwa sababu yeye ametangulia yuko pale, nadhani uzoefu wake na mitandao yake ndani ya TFF na nani inaweza ikambeba kuendelea kubaki kwenye position hii, japokuwa ni mapema sana kusema.
Naam. Lakini tumetoka kuzungumzia hao ni washindani wake wa karibu, lakini pia yeye mwenyewe Malinzi, manifesto yake ya uchaguzi iliyomuingiza madarakani mwaka 2013 haijatekelezwa kwa 100% na yeye mwenyewe amechukua tayari fomu ya kuwania kipindi cha pili cha uongozi wake. Ni unafikiri ni tunahitaji kuendelea na kuwa na kiongozi na Jamal Malinzi kwenye mpira wa Tanzania?
Kutotekelezwa kwa ilani za chaguzi Tanzania ni jambo ambalo ni la kawaida kuanzia kwenye serikali kuu, sehemu mbalimbali.
Naam.
Kwa hiyo yani kinachokuja kwa Malinzi, hiyo ndo ambayo imetoa nafasi kwa hawa wengine waliokuwa pembeni kutaka kumtoa kwenye nafasi, kwamba wanaona kwamba aliahidi si academy kila mkoa, aliahidi si kusaidia wachezaji wastaafu, aliahidi nini. Alikuwa na ahadi nyingi nzuri ambazo zilikuwa ziliwavutia watu wakati ule 2013 wakampatia kura. Kwa hiyo lakini nyingi hazijatekelezeka na bado kumeibuka changamoto nyingi sana kwenye mpira.
Naam.
Kwa hiyo haya mapungufu ambayo ameweka haya magap Malinzi ndio yanamweka leo hii kwenye wakati mgumu kiasi cha siku ya kwanza tu tayari ashapata watu wapinzani wawili, na tunategemea mpaka Jumatatu kutakuwa na wapinzani wengi zaidi ambao watakuwa wamejitokeza kwenye hii nafasi.
Wapinzani.
Kwa hiyo Malinzi kwanza atabidi atumie sijui mbinu gani kuwashawishi wajumbe, japokuwa najua wajumbe wengi ni wale wale. Kwa hiyo wakati mwingine kuoneana haya kunaweza kumsaidia Malinzi akapata kutetea kiti chake, lakini Madega naye ana changamoto zake akiwa Yanga. Karia yeye alikuwa pale, nao atamuuliza wewe ulivyokuwa hapa kwa nini kumsaidia rais kutimiza ahadi, kwa sababu wewe ni makamu wa rais, kazi yako kuhakikisha kwamba rais anafanikisha ahadi zake, wewe ulifanyaje kumsaidia? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zipo ambazo wanahitaji wajumbe ambao watakwenda kupiga kura, wale wa mikoa na nini, tunawaamini kwamba wataamua kukaa chini wakiwa na akili zao zikiwa huru kabisa bila ushawishi wa aina yote, kwa sababu kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi alivyosema kwamba kutakuwa na TAKUKURU karibu, tunaamini TAKUKURU itakuwa kweli ifanye kazi kweli, sio kwa baadhi ya watu, ifanye kazi kweli kuhakikisha kwamba kama taasisi isimame kuhakikisha kwamba inanusuru mpira wetu kwa kuangalia kutokuwepo na rupu za uchaguzi, sababu haya mapungufu ya uchaguzi ya kwamba watu kupitisha pitisha mikono na fedha wakati mwingine imekuwa inaamua sana matokeo ambayo si sahihi.
Naam. Kama taasisi. Sawa sawa. Naam. Tumalizie wito wako kwa wajumbe wa mkutano mkuu watakaokwenda Dodoma kupiga kura tarehe 12 Agosti.
Mimi nachowashauri pia, Tanzania una changamoto, una matatizo mengi na haiwezi kuisha kwa siku moja. Wao ndio wanaamua kwa niaba ya Watanzania. Naamini kama watakaa chini wakisikiliza sera kuanzia sasa mpaka tarehe 12 Agosti, wakae wasikilize sera, wasiweke makundi tu kwa sababu makundi, kwa sababu kuna hela, si kwa sababu kuna nini. Wakae wasikilize sera, wawapime kweli wagombea, basi watuchagulie rais anayetufaa kwa ajili ya kuendeleza soka la Tanzania.
Naam.
Tumekuwa kichwa cha mwandazima, hatujafuzu AFCON toka 80 mpaka leo, ni kipindi kirefu sana.
Mwaka 80
Kijana amekuwa anakaribia kuoa sasa hivi, lakini na unaona.
ashaoa na pengine.
Kwa hiyo ni muda mrefu ambao upo ambao Tanzania wanahitaji kuona maendeleo kwenye timu zao.
Bila shaka Kinga, nakushukuru sana. Sera ndo jambo la muhimu hasa kwa wajumbe kuzingatia, lakini pia vile vile unusuruni mpira wa Tanzania usiendelee kudidimia, na badala yake tuone angalau baada ya miaka 5 ijayo na pengine mwaka 2022 Tanzania ishiriki fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar. Mimi ni Fredrick Nwaka na kwa niaba ya Andrew Kinga Mkono na kutakia wakati mwema. Asante na bye bye.